Na kuna watu wengine huko juu walikuwa na bahati kutoka tupate uhuru, wamekuwa katika nyadhifa kubwa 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 kubwa, wametengeneza pesa. Sasa wanataka kutumia pesa kugawa Wakenya. Wakija hapa wanasema huyu ndiyo mzuri, wakifika kwingine huyu ndio mzuri, wakifika kwingine huyu ndio mzuri. Sisi tunakuja hapa kama jamii ya Kenya tukisema we must stand together as one, one big happy family called Kenya, ambayo kila mtu atatembea na mwenzake akiwa na nafasi ya kununua property na kukaa popote anapopenda. Kama wewe hapa unataka kwenda kukaa kule Narok, unataka kukaa Bungoma, unataka kukaa Migori, katiba inasema hiyo ni hiari yako. Bora uwe na uwezo, utakaribishwa na utalindwa na serikali. Kwa hivyo sisi hatutaki wale watu ambao wanataka kuharibu nchi yetu. Unaona mtu akisimama kwa jukwaa, kazi yake ni matusi peke yake. Nimeongea hapa kwa huu muda, mumesikia nikitusi mtu? Hatutaki mkatae wale watu wa matusi. Mtu akija aseme sera yetu ni nini. Kama vile tunajenga shule tutaendelea, walimu tutaajiri, afya tutaimprove, barabara tutaongeza, stima tutapelekea wananchi kwa manyumba, maji tutasaidia wananchi, usalama tutaimarisha. Hiyo ndiyo Kenya tunataka. Ndio hawa mama wakiamka asubuhi, akienda sokoni kuuza mali yake, awe analindwa, anakaa kwa soko yenye imejengwa, anakaa kufanya kazi kwa starehe, kwa sababu Kenya inabadilika, Kenya inaenda mbele. Tuko tunaelekea Singapore, na tunataka watu wa Abagusii msitoke kwa meli ya kwenda Singapore.
Wale wenye wivu, wenye fitina, wenye ukabila, wenye shares, wenye kudharau Wakisii, waende ama wasiende? Mnataka maendeleo? Wale washindwe ama wasishindwe? Wanakuja hapa kuwapigia story na mwisho wanasema ukabila, mwisho wanaongea matusi, mwisho wanaongea porojo. Mnataka porojo ama mnataka kazi? Mnataka fitina ama maendeleo? Mnataka wale wa kutawala maneno ya upuzi ama mnataka maendeleo? Huyu mbunge wenu ako na ajenda ya barabara, wale wako na ajenda ya one term. Huyu mbunge wenu ako na ajenda ya hospitali, wale wako na Kasongo wanasema Kasongo. Waambieni ng'oo hapa Kisii ng'oo. Na wale wakora conmen ya siasa, political conmen, wale wanatanganya watoto wa watu wengine, walianza kuchukua Natembeya huko wakamtanganya, wakaenda kwa Kalonzo wamemdanganya, wamekuja rafiki yetu hapa Matiang'i wamemdanganya. Sasa wamechukua mwingine huko Bungoma, sijui anaitwa Sufuria ama sijui anaitwa Sifuna ama kitu gani hiyo, anatembezwa tembezwa kiholela kama broiler. Nyinyi mnataka broiler ama mnataka kiongozi? Huyu Nyakundi anatosha atoshi? Aendelee asiendelee? Mtu ambaye analeta spika wa Kenya mpaka mashinani anatosha atoshi? Nyinyi mnasema ni two term, ni two term, ni two term.
Ambia nyinyi wa Kisii, jameni, msikubali wakora wakuja wachanganye. Hapa Kenya tuko na mkora mmoja ambaye alikuwa rais kule nyuma, amehangaisha watoto wetu. Alikuja akashika rafiki yangu kule Natembeya kule Western, akamwambia atamtengeneza rais. Natembeya akaanza kuzunguka, anasema mimi ni rais na rais wa sita. Tena akamwachilia. Amekuja hapa tena akashika kijana yenu hapa, akamhangaisha, akamwambia wacha kazi ya Amerika ukuje ukuwe rais. Tena amemwachilia jameni. Hata ameshika kule mtoto wetu kule nyumbani tena saa hii anamhangaisha atakuwa rais. Ndio sisi tukiwa hapa kanisa tunaambia ule rais wa zamani, jameni, pia wewe heshimu watoto wa watu, wacha kuhangaisha watoto wa watu. Hawa watoto pia wazaliwa na mama kama wewe. Wewe wacha kudanganya watoto wa watu. Ndio tukiwa hapa tunaambia nyinyi wa Kisii, njia moja ya kutengeneza serikali ijayo ni kutembea na William Samoei Ruto.
Alikuwa anakuja hapa anasema sisi Kabila yetu ni ndogo nini, na nimeona tena ameanza madharau. Nimesikia juzi akisema ati kwa wale ambao watachaguliwa kuwa flag bearer, wale ambao watachaguliwa flag bearer lazima awe na pesa, lazima awe na experience, na lazima awe na pesa, lazima awe na experience, na lazima awe na watu wengi. Sisi tumemsikia ameanza kudhalalisha yule mtoto wetu wa hapa. Ameanza kudharau mtoto wetu wa hapa. Sisi tunaambia mtoto wetu wa hapa, yule mtu mkabila kama amekudharau wewe, usipoteze masaa kule, kuja tufanye kazi na William Samoei Ruto. Yeye kama ameamua kukuonyesha madharau, hivyo ndo alionyesha watu wengine madharau, ameonyesha Kalonzo Musyoka madharau, ametuonyesha sisi wa Kisii madharau. Tunamuomba aje tufanye kazi pamoja na mtoto wetu, kwa sababu what we are looking for is development for our people.
Ile maneno amesema hapa, ukienda katika sehemu nyingine Kenya ilifanyika kitambo, lakini ule kiongozi ambaye amesema kwamba Kenya yote ni Kenya moja na lazima maendeleo iende katika kila kona ya Kenya ni William Samoei Ruto. Si namna hiyo? Na nyinyi watu wa Kitutu Chache North mnaona kwamba ile miaka yenu yote iliyoliwa na nzige, mkikosa barabara, mkikosa maji, mkikosa stima, leo hii Mwenyezi Mungu kupitia William Samoei Ruto na Japheth Nyakundi mmefanya nini? Amerejesha, si namna hiyo? Na kuambia tu kwamba ile vita ambayo tuko nayo katika Jamhuri ya Kenya leo ni kwa sababu Mheshimiwa William Samoei Ruto amechukua rasilimali ya Kenya anapeleka kila kona. Ameleta hapa Kitutu, amepeleka kule mkoa Magharibi, amepeleka kule Pwani, amepeleka kule Northeastern, na mambo ambayo yalikuwa hayafanyiki pale nyuma. Wale viongozi walikuwa pale nyuma wote ilikuwa wakipata pesa, wakiomba mikopo, pesa yote inaenda katika sehemu moja, lakini Kenya ingine inafanya nini? Inasahaulika. Lakini mara hii hata mimi nikisimama hapa Kitutu Chache North ninathibitisha kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto ameweka usawa kwa ugawaji wa rasilimali katika Kenya mzima. Na ndio wale ambao walitugandamiza miaka nyingi, wale ambao walitudhulumu, leo hii wanashika vijana wetu wanawadanganya. Si ni kweli? Kuambia kwamba wanataka wasimame nao, lakini hiyo miaka ambao walikuwa kwa uongozi hakuna maendeleo walifanya nini? Walileta. Ndio sisi leo hii tunasema tunasimama na William Samoei Ruto. Hapa Kisii mtasimama na William Ruto. Kule kwetu mkoa wa Magharibi tumetembea na Moses Masika Wetangula. Yeye ndio tumemweka kiongozi wetu pale mbele. Wale vijana wetu wengine wanadanganywa, sisi tunaelimisha watu wetu, tunawaambia kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto ameweka maendeleo kila sehemu ya wapi? Ya Kenya. Na hapa Kisii pia naona kuna nini? Kuna maendeleo, si namna hiyo? Na sisi kule mkoa wa Magharibi tunasema William Samoei Ruto two term. Hapa Kitutu mnasemaje?